Karibu tena tuendelee kuhabarishana. Vita kati ya Hezbollah na Israel vimekuwa ni vikubwa sana na vinazidi kuongezeka. Kuna uwezekano wa pande zote mbili huenda wakaingia katika vita vya moja kwa moja, lakini hii imekuwa ni kubwa zaidi. Mashambulizi ya anga ya Israel yameua watu 492 katika siku moja, zaidi ya vita nchini Lebanon tangu mwaka 2006. Kumbuka kwamba 2006 Israel na Hezbollah walipigana na hii imekuwa ni kubwa zaidi, watu 492 katika siku mbaya zaidi ya vita Lebanon tangu mwaka 2006 kupoteza maisha. Nimekutana na swali moja kwenye komenti na sio mara moja. Hili swali nimekutana nalo zaidi ya mara moja. Kuna mtu amehoja kwamba hivi ni kwa nini wao Hezbollah wakiwa wanarusha makombora au wakiwa wanashambulia Israel hawapigi maeneo yanayokaliwa na watu, lakini wao wamekuwa wakipoteza wapendwa wao kila siku, wanawake, watoto wamekuwa wakipoteza maisha. Katika watu ambao wametangazwa tangu jana Jumatatu baada ya mashambulizi makali ya anga ambayo yamefanywa na Israel, mashambulizi ya Jumatatu Lebanon yameua zaidi ya watu 490 wakiwemo zaidi ya wanawake 90 na watoto. Mamlaka ya Lebanon imethibitisha. Kwa hiyo ukiangalia katika mashambulizi hayo, wanawake zaidi ya 90 na watoto wamepoteza maisha, watoto wasiokuwa na hatia, katika shambulio baya zaidi tangu vita vya Israel na Hezbollah vya mwaka 2006. Lakini kabla hawajaanza kushambulia, jeshi la Israel liliwaonya wakazi wa kusini na mashariki mwa Lebanon kuhama kabla ya kupanuka kwa kampeni yake ya anga dhidi ya Hezbollah. Lakini pia Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu katika ujumbe wake aliwataka raia wa Lebanon kutii wito wa Israel wa kuhama, akisema chukua onyo hili kwa uzito, tafadhali ondoka kwenye hatari sasa. Netanyahu alisema operesheni yetu ikishakamilika mnaweza kurudi salama nyumbani kwenu. Kwa hiyo walitoa onyo na Netanyahu akatoa onyo, lakini pia msemaji wa jeshi Daniel Hagari alisema jeshi litafanya chochote kitakachohitajika kuisukuma Hezbollah kutoka mpaka wa Lebanon na Israel. Hagari alidai kuwa mashambulizi ya anga ya Jumatatu yamesababisha uharibifu mkubwa sana kwa Hezbollah, lakini hakutoa ratiba ya operesheni hiyo na kusema Israel iko tayari kuivamia Lebanon ikiwa itahitajika. Wapo tayari kuivamia ikiwa itatokea itahitajika. Lakini onyo lilitolewa la kutaka watu ambao wapo katika maeneo ambayo jeshi la Israel wanaamini kabisa kwamba kuna silaha zinahifadhiwa waondoke. Kwa hiki ambacho kinaendelea, tunaweza kusema kwamba wimbi jipya la mashambulio makubwa ya Hezbollah yamekumba maeneo yanayokaliwa. Harakati ya mukawama ya Hezbollah ya Lebanon imekumbwa na wimbi jipya la mashambulizi makubwa dhidi ya eneo la kaskazini la ardhi za Palestina zilizokaliwa kwa mabavu, siku moja baada ya mashambulizi ya anga ya Israel kugharimu maisha ya mamia ya watu nchini humo. Harakati ya mukawama ya Hezbollah ya Lebanon imefanya wimbi jipya la mashambulizi makubwa, yani wakarusha makombora zaidi ya 200 baada ya wao kushambuliwa, kukutwa na shambulizi la anga. Harakati hiyo ilitangaza kulenga uwanja wa ndege wa kijeshi wa Megiddo magharibi mwa mji wa Afula kwa makombora makubwa mara tatu siku ya leo Jumanne. Kanda za video zilirekodiwa za mgomo huo zilionyesha makombora hayo yakiwa na athari nyingi za moja kwa moja. Kundi hilo pia lilirusha mashambulizi mengine ya makombora dhidi ya Ramati David, kambi ya jeshi la anga ya Israel iliyoko kilomita 20, yani maili 12 kusini mashariki mwa mji wa Haifa. Hezbollah ilitaja shabaha zingine mbili zilizopigwa na Voreis ya makombora yake kama msingi wa Amosi, ambayo ilitambua kama msingi mkuu wa usafirishaji na msaada wa vifaa kwa maeneo ya kaskazini na kiwanda cha kutengenezea vifaa vya milipuko katika eneo la Zikron, kilomita 60, yaani maili 37 mbali na mpaka wa Lebanon. Mashambulizi hayo yalitumia makombora ya Fadi-1 yenye urefu wa milimita 220 ambayo yana masafa ya kilomita 80, maili 49, na yale ya milimita 303 ya Fadi-2, na katika haya makombora ya Fadi-2 yanaweza kuruka hadi kilomita 105, yaani maili 65. Operesheni hizo za Hezbollah zimekuja siku moja baada ya mashambulizi ya Israel kulenga maeneo makubwa ya kusini na mashariki mwa Lebanon na kuua watu wasiopungua 492 wakiwemo watoto 35 na wanawake 58 na wengine 1645 kujeruhiwa. Baadaye siku ya Jumatatu, Hezbollah ilitoa misululu ya roketi dhidi ya angalau shabaha 7 katika maeneo yanayokaliwa ikiwa ni pamoja na kampuni ya Rafaeli Electronics kaskazini mwa Haifa ili kukabiliana na uvamizi huo. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israel, mamia ya maelfu ya walowezi haramu walikimbilia katika makazi yao ya ndani ya mabomu katikati ya majambazi. Utawala huo umezidisha mashambulizi yake dhidi ya nchi hiyo tangu Oktoba 7 wakati ulipoanzisha vita vya mauaji ya halaiki katika ukanda wa Gaza. Hezbollah imejibu mashambulizi mengi dhidi ya ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu kama njia ya kulipiza kisasi dhidi ya utawala huo ghasibu na kuonyesha uungaji mkono kwa Wagaza waliokumbwa na vita. Hezbollah katika kufanya mashambulizi yake imeweza kupiga moja kati ya jengo muhimu kabisa la kijeshi la Israel huko Haifa. Waisrael wakimbilia kujificha baada tu ya Hezbollah kufanya shambulizi hilo kubwa baada ya watu wake kupoteza maisha. Wapiganaji hawa wa kundi la mukawama la Hezbollah ya Lebanon wamerusha makombora katika jengo la kijeshi na viwanda la Israel katika sehemu ya kaskazini ya maeneo yanayokaliwa na Israel tangu mwaka 1948 kulipiza kisasi kwa mashambulizi mabaya ya Israel katika nchi hiyo ya Kiarabu. Wakazi wa Haifa walikimbilia hifadhi huku ving'ora vikilia Jumatatu jioni kufuatia mashambulizi ya Hezbollah. AFP iliripoti taarifa hiyo. Ving'ora vilisikika katika mji wa Haifa na maeneo jirani kaskazini mwa Israel, jeshi la Israel lilisema katika taarifa. Takriban makombora zaidi ya 180 na ndege moja isiyokuwa na rubani zilivuka katika anga ya Israel kwa siku nzima katika maeneo mbalimbali ya maeneo ya kaskazini yanayokaliwa kwa mabavu, jeshi lilisema. Hezbollah ilisema roketi zilirushwa katika kampuni ya Rafael Electronics kaskazini mwa Haifa pamoja na makao makuu ya hifadhi ya jeshi la kaskazini na kambi ya vifaa vya Galil Formation katika kambi ya Amradi. Kundi hilo pia lilirusha makumi ya makombora dhidi ya Ramat David, kambi ya kijeshi ya anga ya Israel iliyoko kaskazini mwa maeneo yanayokaliwa kwa mabavu, kilomita 20 tu, yani maili 12 kusini mashariki mwa Haifa. Kanali ya televisheni ya Israel Channel 13 iliripoti kwamba walowezi watano haramu walipata majeraha madogo kutokana na makombora baada ya makombora yaliyorushwa kutoka Lebanon kushambulia maeneo ya kaskazini mwa maeneo hayo. Hii ilikuwa ni mara ya pili kwa Hezbollah kulenga maeneo ya kijeshi huko Haifa. Kundi la upinzani la Lebanon hapo awali lilirusha makombora katika mji huo siku ya Jumapili. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israel, mamia kwa maelfu ya walowezi wamekimbilia katika makazi yao ya ndani ya mabomu huku kukiwa na misururu ya makombora yaliyorushwa katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Hezbollah. Waziri wa afya wa Lebanon, Firasi Abiadi, anasema mashambulizi ya anga ya Israel yameua takriban zaidi ya watu 490 wakiwemo wanawake na watoto wasiokuwa na hatia. Mvutano kati ya Israel na Hezbollah Umeongezeka kwa kiasi tangu utawala huo ghasibu ulipoanzisha vita vya uharibifu dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza uliozingirwa tangu mwezi Oktoba mwaka jana na kusababisha vifo vya Wapalestina wasiopungua 41,455, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Pande hizo mbili kwa karibu kila siku zimekuwa zikirushiana moto mkubwa na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 600 katika upande wa Lebanon ambao wamekuwa wakiendelea kupambana kila siku, lakini idadi itakuwa ni mpya kutokana na watu waliofariki dunia kwa siku moja, watu zaidi ya 490, na huenda ikaongezeka zaidi. Tukazungumzia idadi ya watu waliopoteza maisha tangu mzozo ulipoibuka Oktoba 8 ikawa ni kubwa zaidi. Katibu mkuu wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah alisema mnamo Septemba 19 kwamba milipuko mibaya ya vifaa kisichokuwa na waya ilifanywa na Israel ni sawa na tangazo la vita dhidi ya Lebanon na kuahidi jibu kali kwa utawala huo. Mengi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa, endelea kutochea maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.